Na takriban watu 36 wamekufa kutokana na mioto ya msituni iliyochochewa na upepo kufuatia kimbunga kilichoharibu sehemu kubwa ya mji wa mapumziko wa Lahaina kwenye kisiwa cha Maui huko Hawaii, kaunti ya Maui ilisema katika taarifa Jumatano jioni. Vitongoji vingi vimeteketezwa kwa moto huku upande wa magharibi wa kisiwa hicho ukiwa hauna mawasiliano na kubakiwa na barabara moja kuu iliyokuwa wazi na maelfu ya watu wakihama, wakati maafisa wameelezea kusambaa kwa uharibifu mkubwa kwa Lahaina, bandari yake kumradhi, na maeneo jirani. Baadhi ya watu walikimbilia baharini kuepuka moshi na moto. Maafisa wamesema upepo kutokana na kimbunga Dora mamia ya maili kuelekea kusini magharibi ulichochea moto katika jimbo hilo. Shirika la Hawaii la utawala wa dharura lilisema Jumatano jioni kwamba idara ya taifa ya hali ya hewa imefuta tahadhari ya red flag na maelekezo ya upepo mkali katika visiwa vyote vya Hawaii. Lakini maafisa wa jimbo la Maui walisema juhudi za wafanyakazi wa zimamoto zilikuwa zinaendelea. Hawakutoa maelezo mengi. Tu cha habari Aboud kwako.
Naam.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.